Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu. Na leo tutajifunza somo linalohusiana na zaka au fungu la kumi. Na kichwa cha somo kinaweza kuwekwa katika maneno mafupi yanayosema nguvu ya zaka. Hii ni moja kati ya amri ambazo Mungu amezitoa. Kuna amri nyingi sana Mungu amezitoa, lakini hii ya utoaji wa zaka ni moja ya amri ambayo Mungu aliitoa mwenyewe, na tunaipata kutoka kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Na hapo ndipo ambapo somo letu litaanzia siku ya leo. Nabii Malaki anatoa ujumbe ambao Mungu anataka kila anayemsadiki na kumwamini aushikilie kwenye maisha yake. Na kanuni ya kutoa ni kanuni ya Mungu, na Mungu ndiye mwalimu wa utoaji, kwa sababu alimtoa mwanaye Yesu Kristo ili awe sadaka ya kutukomboa sisi wanadamu tuliokuwa gizani. Na ukumbuke kwamba Mungu hajaacha kujitoa kwa ajili yetu. Kila adhimisho la ibada ya misa takatifu linapoadhimishwa, Mungu anajitoa kwa ajili yetu. Kwa hiyo bado anaendelea kujitoa, na ndio sababu sakramenti ya Ekaristi ina tabia ya kujitoa sadaka yenyewe kwa ajili ya watu wake. Sasa nitasoma kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 mstari wa 8 mpaka ule wa 12. Inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana. Tumsifu Yesu Kristo. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaitieni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Kuna mambo tunatakiwa kwanza kuyafahamu. Jambo la kwanza tunalotakiwa kufahamu ni kwamba kuna sadaka nyingi ambazo Mungu hajatoa maelekezo, lakini sadaka ya zaka Mungu ametoa maelekezo na amesema ni kiwango gani anahitaji. Na ni muhimu ufahamu kwamba kiwango hiki amekiweka Mungu mwenyewe, wala hakuna mtaguso wa kanisa Katoliki uliokaa ukapitisha ajenda kwamba sasa zaka inatakiwa kuwa kiwango fulani. Ni Mungu mwenyewe. Nilikuwa najiuliza siku moja kisa cha Ibrahim kutoa fungu la kumi akampa kuhani mkuu Melkizedeki. Nilikuwa najiuliza, Ibrahimu nani alimwambia kwamba toa hicho kiasi cha fungu la kumi au 10% baada ya kuwa ametoka vitani. Nikakumbuka kwamba huyu alikuwa ni Roho Mtakatifu alimuongoza Ibrahimu kwamba unatakiwa utoe 10% kwa ajili ya Mungu. Na unaona Ibrahimu baada ya kutoa hii 10% anapata neema na baraka ambazo mpaka sasa hakuna ambaye amewahi kupata hizo neema na baraka alizozipata huyu baba wa imani. Sadaka zingine tunaweza tukaweka mpangilio wa kuzitoa na ukakubalika, lakini sadaka ya zaka Mungu amekwisha kuweka mpangilio, na huo mpangilio hakuna mwanadamu atakayeupunguza hapo. Na Mungu hasemi naomba zaka. Anasema leteni. Maana yake hiyo ni amri inatolewa kwamba lete. Sasa zaka ni nini au fungu la kumi ni nini? Ni 10% ya faida ya mapato yako halali unayopata kutokana na shughuli zako halali. Hiyo ndiyo inaitwa zaka au fungu la kumi. Hizi shughuli zako inaweza ikawa ni kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, hata kwa masaa. Lazima utoe 10% ya faida ya pato lako unalopata kutokana na shughuli zako halali. Maana yake 10% ni kwamba ikiwa kwa wiki au kwa siku unapata faida ya 100,000, unatakiwa kutoa 10% ya 100,000 kwa ajili ya zaka. Na hiyo 10% ya 100,000 ni shilingi 10,000. Na ikiwa unapata faida ya 10% kila wiki, pengine umepata 100,000 au umepata 200,000 au umepata 300,000 au umepata 1,000,000 au umepata 10,000,000, unatakiwa kutoa 10% ya faida ya ulichokipata kutokana na hizo shughuli zako kama zaka kamili. Na Biblia inasema hiyo ni lazima, sio ombi. Nini kinachotokea mtu anaposhindwa kutoa zaka kamili? Nini anachokutana nacho cha kwanza? Mstari wa 9 wa kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3, jambo la kwanza analokutana nalo huyo mtu anayeshindwa kutoa zaka kamili, jambo la kwanza kabisa ni laana. Tumsifu Yesu Kristo. Na utasema kivipi? Fungueni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 kuanzia aya ya kwanza. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 kuanzia ile aya ya kwanza, uone kilichotokea. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hebu sema akafa.
Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Pigo la kwanza analokutana nalo Anania baada ya kumwibia Mungu kile ambacho Mungu alistahili kukipata, anapata laana, na laana hii ni ya pigo la kifo. Kwamba wakati ule kanisa la mwanzo lilikubaliana kwamba sasa kila mmoja auze mali yake alete hapa miguuni pa mitume, ili kusudi pengine hizo mali zigawanywe pamoja. Wakakubaliana kabisa na maazimio yakawekwa. Anania na yeye alikuwepo kwenye hicho kikao, alikuwepo kwenye hayo maazimio, na pengine inawezekana hata yeye alichangia kwamba ni kweli, na akakubaliana kwamba kila mmoja aende akauze. Anania alikuwa na huo uwanja. Anania ni kweli uwanja aliuza, sio kwamba hakuuza. Agizo la kwanza la kuuza alilitekeleza, aliuza. Lakini baada ya kuuza, Anania hakupeleka kiasi chote kilichotakiwa, akazuia kiasi fulani kwa matakwa yake, kwa siri. Akapeleka kiasi kidogo sana, na anapopeleka hiki kiasi, Roho Mtakatifu anamshukia Petro. Ukisoma Biblia inakuambia kwamba akazuia kwa siri. Maana yake ni nini? Hakuwa muwazi. Kuna watu ambao mishahara yao wanapata, pengine mtu anapata mshahara wake milioni 1 kwa mwezi, lakini zaka kanisani analeta shilingi 20,000. Tumsifu Yesu Kristo. 10% ya milioni 1 ni shilingi ngapi? 100,000. Huyu anapata mshahara wa 100,000, na yeye ndo anajua mshahara kiwango anachopata yeye na mwajiri wake. Kanisa halijui, pengine paroko hajui, kwa sababu hajawahi kuona bank statement yake au salary slip yake, hajawahi kuiona. Yeye ndo anajua. Lakini kwenye zaka huyu mtu anaweka shilingi 20,000. Kibibilia amezuia kwa siri, amezuia kwa siri. Sasa huku kuzuia kwa siri, amemdanganya Mungu. Ndio maana sasa unaweza ukakuta mtu anapata mapigo ya kutosha huko kazini, anapata skendo nyingi sana kazini, anapata skendo nyingi sana kwenye biashara. Ukiuliza hata yeye haelewi, lakini kiroho amezuia baraka. Maana yake kuzuia kiwango fulani ni kuzuia baraka za Mungu, na unapozuia, maana yake umempa shetani mlango wa kupita ili akushughulikie ipasavyo. Kwa hiyo shetani anapopata huo upenyo, anakushughulikia inavyowezekana. Hela utakuwa unapata kweli, lakini hautakuwa unajua hiyo hela inaenda wapi. Kwa nini? Kwa sababu pesa yoyote ambayo haina ulinzi wa kimungu, hiyo pesa haina baraka. Na kama hiyo pesa haina baraka, haiwezi ikakuletea matunda kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndio maana watu ambao wanafanya kazi, wanafanya biashara, wanalima, wamejikuta jasho lao hawalifurahii kwa sababu wamezuia sehemu ya siri ambayo wao wenyewe ndo wanajua kwamba hii sehemu, yeye anajua kabisa kwamba mimi natakiwa kutoa zaka 100,000, lakini anatoa shilingi 50,000. Amezuia kwa siri, yeye ndo anajua. Sasa siku hizi watu hawafi kama ambavyo Anania alikufa. Wanakufa kiuchumi taratibu, wanakufa kikazi taratibu, wanakufa kiuongozi taratibu, wanakufa kiafya taratibu. Sasa huyu Anania hakuwa peke yake, alikuwa na mke wake. Sikia na mke wake kilichompata, ule mstari wa 7.
Matendo ya Mitume sura ya 5 ule mstari wa 7. Sikia na mke wake kilichompata, kwa sababu walikuwa wamekubaliana, kwa sababu waliuza pamoja, wakaambizana kwamba tukifika wakikuuliza kwamba umeuza kiasi gani useme 100,000, na mimi wakiniuliza niseme 100,000. Kwa hiyo wakawa pamoja, mke na mume wakaweka jambo lao likawa pamoja. Laana ya familia. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mulikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mmewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Kumbukeni, hili ni Agano Jipya, sio Agano la Kale. Watu mngeweza kuweka sababu nyingine kwamba haya yalikuwa zamani. Hiyo ni Matendo ya Mitume, Agano Jipya. Tumsifu Yesu Kristo. Agano Jipya hilo, agano letu hilo, na ni wakati ambao Yesu tayari ameshapaa, wako mitume peke yao, yanatokea hayo. Nilikuwa najiuliza kama hawa wazazi Anania na Safira walikuwa na watoto, waliacha laana ya aina gani kwenye familia? Waliacha laana kubwa sana kwenye familia kama walikuwa na watoto. Bahati mbaya Biblia haielezi kama walikuwa na watoto, lakini kama ni mke na mume, nina uhakika kwamba walikuwa wameshapata watoto. Lakini nina uhakika kama walikufa kifo cha aina hii, watoto wao walibaki kwenye shida. Inawezekana kabisa na wao laana ya uongo kwenye maisha yao iliwafuatilia. Hata kama hatupati habari zao kwamba hao watoto waliishi maisha gani, lakini kwa hiki kitendo ambacho wazazi wao walikifanya, tunaweza tukapata picha ya hatima ya maisha ya watoto wao ilikuwaje huko. Nini walichokifanya? Walizuia kwa siri. Kuna watu ambao tumezuia baraka za Mungu kwenye maisha yetu kwa njia ya kutokutoa zaka kamili. Kuna watu ambao tumezuia neema na ukuu wa Mungu kwa sababu ya uchoyo tulio nao. Na angalia shetani alivyo mjanja. Ukipata mshahara au ukipata faida, unaletewa mawazo mengi sana ya maamuzi. Yaani unaletewa vitu vingi sana kichwani kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Zaka utakuja ulipe baadaye. Utakuja utoe baadaye. Yaani ukishapata tu hela mkononi, unapata mawazo mengi sana. Kafanye hiki, hiki haujakimaliza, kanunue uwanja au kamlipe fulani au kafanye hivi, ili kusudi tu wazo la zaka lipotee. Na leo ngoja niwaambie, ikiwa ulitakiwa kutoa 100,000 lakini wewe ukatoa 99,999 kama zaka, hiyo sio zaka. Na sijui ni mchango gani. Kikawaida zaka haijawahi kupungua, inaongezeka. Kwa kama ulitakiwa utoe shilingi 10,000 kama zaka kamili, wewe ukatoa shilingi 9,999, hiyo haihesabiki kama zaka. Zaka ni kitu ambacho kimetengwa na ni kitu ambacho ni kamili. Kwa hiyo hakitakiwi kupungua, ni sheria. Ndio maana Mungu amesema leteni zaka kamili. Hajasema leteni zaka robo, hajasema leteni zaka nusu, hajasema leteni zaka kiasi fulani, hajasema leteni zaka 99%. Amesema leteni zaka kamili. Kwa hiyo ina maana ikipungua Hiyo sio zaka tena. Angalia wana wa Israeli walikuwa wakichelewa kulipa zaka, walikuwa wanapigwa faini 20%. Kwa hiyo hatua ya kwanza au pigo la kwanza analokutana nalo mtu asiyetoa zaka ni laana. Pigo namba 2 analokutana nalo mtu linapatikana kwenye kitabu cha Nabii Malaki, ile ile sura ya 3 mstari ule mstari wa 11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu. Yeyote asiyetoa zaka, mazao yake yanaharibiwa. Kwa nini Mungu anasema kwamba nami nitamkemea yeye alaye? Maana yake kuna mtu anayekula mazao yetu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hatoi zaka, maana yake mazao yake yanaliwa. Wapi? Kwenye ulimwengu wa kiroho, na matokeo yake yanaonekana kwenye ulimwengu wa kimwili. Sasa ndio maana Mungu anasema nami kwa ajili yako nitamkemea yeye alaye. Nani? Yule mwovu asiyependa ufanikiwe. Kwa hiyo maana yake kama hutoi zaka, maana yake umefungua mlango wa mazao yako kuliwa na yule adui. Ndo tafasiri rahisi. Usipotoa zaka, maana yake umefungua mlango ambao adui atautumia kula jasho lako, kula faida yako. Mmewahi kusikia kitu kinaitwa chuma ulete, sio? Hey, chuma ulete. Maana yake kama hutoi zaka utakuwa unafanya biashara, lakini unashangaa unamchumia mtu mwingine. Jioni wakati wa mahesabu unahesabu hela mkononi, unaona kabisa kwamba leo nimefanya mauzo mengi siku ya leo, na unasema pengine leo ndo siku nimeuza kuliko siku zingine zote, lakini muda wa kuhesabu hela ukifika unakuta hela zimepungua. Yupo anayekula. Sasa huyo anayekula hiyo faida huwa anazuiliwa na zaka. Ndio maana Mungu amesema nami nitamkemea yeye alaye. Nani huyo? Chuma ulete. Kuna watu ambao hawafanyi kazi, lakini hapa mjini wanaishi tu maisha mazuri. Kwa nini? Wanaenda kwa waganga huko, wanaenda wanawatengenezea madawa ya kuiba hela kwenye maduka ya watu. Unaweza ukakuta mtu hana kazi, lakini maisha anaishi tu maisha mazuri. Kwa nini? Ana maroho yanayoenda kuchuma hela yanamletea. Nikiwa kwenye parokia fulani mwaka jana, kuna dada mmoja alikuja kwenye ile semina, na lengo lake alikuwa anataka kuharibu ile semina. Yaani ni kama alikuwa ametumwa na nguvu za giza, ili akiwa mule miongoni mwa wale washiriki walioko pale, basi tunaposali watu wasiokolewe au wasikombolewe. Kwa hiyo ilipofika wakati wa kumwabudu Yesu wa Ekaristi, tunasali, yule dada akanasa. Tumsifu Yesu Kristo. Akanasa.
Baada ya kunasa, alikuwa amekaa kama benchi la mwisho kabisa, akaanza kuviringita kama nyoka mpaka huku mbele nilipokuwa nimepiga magoti. Mimi sikuhangaika naye wala hakuna aliyehangaika naye. Sisi tuliendelea kusali mbele ya Yesu wa Ekaristi. Tukamaliza, bado akiwa kwenye hiyo shida tu, anahangaika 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 anahangaika. Watu wote wakaenda nyumbani, akabaki tu kupiga kelele humo kanisani peke yake. Mwisho wa siku tukasema basi ngoja tuone namna ya kufanya. Tukaenda na padre, padre akamnyunyizia maji ya baraka. Yale maroho machafu yakaanza kupiga kelele, yakaanza kupiga kelele, yakaanza kupiga kelele. Sema tulikuwa tumetumwa tuharibu hii semina isizae matunda. Vitu gani? Yakaanza kupiga kelele na yakaanza kuropoka ropoka. Akasema tumetumwa na moja ya kazi yetu, kuna wafanyabiashara tumewaona wamekuja humu, na wao tulikuwa tumekuja ili kuzuia neema waliotakiwa kuipata wasiipate. Sisi kazi yetu huwa ni kuiba pesa kwenye maduka ya wafanyabiashara. Na akasema kabisa ana nyoka ndani, ambayo hiyo nyoka anaituma inaenda inaiba hela inamletea, inaiba inamletea. Inaweza ikaja dukani wewe huioni, ikachukua hela ikampelekea. Nami nitamkemea yeye alaye, huyo anayetuma hayo majoka ya kuja kuiba pesa. Kuna watu mnafanya biashara saa ingine mnaona hata mijusi ndani, hata hamjui hiyo mijusi imepita kwenye eneo gani, kumbe imetumwa tu kuiba hela zako. Sasa hiyo mijusi ndio Mungu anasema nami nitamkemea yeye alaye. Nani huyo anayetuma hiyo mijusi? Kwa hiyo ikifika jioni, akasema ikifika tu jioni yeye anaenda kuchukua mahesabu. Lakini akasema kuna baadhi ya maduka ambayo haingii kabisa. Akuta duka ambalo mfanyabiashara wake amesimama vizuri na Mungu, anatoa fungu la 10 kwa uaminifu, asema huko huwa hawaingii, wanaingia kwa watu ambao wamesimama ovyo ovyo. Sasa mtaelewa ni kwa nini wafanyabiashara wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kuomba kutengeneza biashara zao kama mazindiko. Wanakwepa hivyo vitu, kwamba mbona kila nikifanya biashara mambo hayaendi. Kumbuka, huyu anapoenda kwa mganga wa kienyeji, shetani hapingani na shetani mwenzake. Akishajua kwamba wewe ni mwenzake, hahangaiki na wewe, lakini anahangaika na yule ambaye anajua kabisa kwamba huyu sio mwenzake. Kwa unakuta mwingine anaenda kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kuzindika biashara iwe na mvuto, watu waione, watu waipende. Mtu wa hivyo shetani hamgusi, kwa sababu anajua huyo ni mfuasi wake. Anamgusa yule ambaye anamtegemea Mungu, na anaangalia huyu mtu hajasimama vizuri kwenye eneo gani. Kwa hiyo akikuta haujasimama vizuri kwenye eneo la utoaji, anapita kwenye eneo hilo hilo. Na eneo ambalo shetani ana uhakika kwamba akimuyumbisha mtu atakuwa amempoteza kutoka kwa Mungu ni kwenye eneo la kiuchumi. Ndio maana kama hauna hela, hata kusali hautasali kwa utulivu. Tumsifu Yesu Kristo. Utakuwa unasali ukiwa na mawazo. Huyu ananidai, huyu ananidai, huyu ananidai, huyu ananidai, mambo hayaendi. Hautasali kwa utulivu. Kwa nini? Pesa ina muunganiko wa moja kwa moja na utulivu wa kimawazo. Ndio maana ukiwachukua watu wawili ukawaweka hapa, ambaye ana akiba ya kutosha benki na ambaye hana akiba ya kutosha benki, hata wanavyokaa kanisani, huyu mwenye akiba ya kutosha benki hana wasiwasi, lakini huyu mwenye madeni Ukimwangalia tu hata machoni muda wote ana wasiwasi, kwa sababu hana ule utulivu. Kukosa utulivu kunamfanya ahangaike. Na eneo hili pia ni janga sana hata kwa wanaume. Mwanaume yoyote ambaye hana hela muda wote ni mkimya sana, kwa sababu hela huwa ni silaha kwa mwanaume. Kwa sababu ukiwa hauna hela hautakuwa na sauti hata kwa mke wako. Yaani mwanaume anapokosa pesa anakosa mamlaka fulani, kwa sababu jukumu la mwanaume ni jukumu la kutunza, kulinda, kuendeleza, kuzalisha. Kwa hiyo anapokuwa amebanwa kwenye eneo la kuzalisha, anapokuwa amebanwa kwenye eneo la kuongezeka, mamlaka yake ya kiume yanapungua. Mamlaka yake ya kikuhani juu ya familia yanapungua. Kwa nini? Maisha yanamnyong'onyesha. Muda wote utakuta yuko kimya. Chengine ni ukimya ambao umesababishwa na kukosa uwezo wa kiuchumi. Sasa na shetani atapitia eneo hilo hilo kwamba nitahakikisha hana sauti yoyote kwa kumnyima riziki yake. Sasa asili ya mwanaume ni asili ya utawala. Ndio maana huwezi kukuta mwanaume amekaa kwa mwanamke ambaye anamzidi uchumi kwa kiwango kikubwa sana. Ukimkuta anakaa hapo, ujue kwamba haridhiki. Pengine kuna kitu, pengine anasikilizia, pengine akikipata anaweza akaondoka. Yale mamlaka yake ya kufanya maamuzi, mwanaume anapokuwa hana hela, hayo maamuzi yanakuwa hayapo. Na ndicho ambacho sasa shetani amefanikiwa kukifanya ama kukidumbukiza kwa wanaume. Ameruhusu wanaume wawe wapiganaji wa usiku na mchana kutafuta mafanikio yao, lakini ameziba ile milango yao. Amehakikisha anawatoa wanaume wengi kanisani ili huko nje awashughulikie vizuri. Ndio maana sasa wanaume wengi hawako kanisani, lakini wanaume wengi wako magerezani. Wanaume wengi hawako kanisani, lakini wanaume wengi wako mahospitalini. Wanaume wengi hawako kanisani, lakini wanaume wengi wako vijiweni. Shetani amewatoa wanaume kanisani. Na kwa nini amewatoa wanaume kanisani? Anataka kutoa ule utawala wao, kwa sababu anajua kabisa akiwaruhusu hao wanaume wakaendelea kuja kanisani kwa Mungu aliye wa kweli, huyu Mungu atawapa mamlaka ya kuendelea kuwa wanaume wazuri. Kwa hiyo ili awapige vizuri, amewatoa kanisani. Na matokeo ya kutoka kanisani ni nini? Hawana mahusiano mazuri na Mungu wao aliye kuhani mkuu. Na kama hayo mahusiano yamekosa, basi wana uhakika kwamba hawatakuwa na mamlaka ya kiume kwenye familia zao. Kaangalia familia ya mwanaume ambaye hasali, ni familia ambayo haina mafanikio. Kaangalia familia ya mwanaume ambao hasali, ni familia ambayo haina maelewano. Kaangalia familia ya mwanaume ambaye hasali, ni familia ambayo haina uhakika kwamba kesho itakuwa na hali gani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hayuko kwenye hiyo familia.
Wakati mwingine Mungu anapotaka abariki familia, anataka pia apite kwa kuhani mkuu wa familia ambaye ni mwanaume. Na ndio maana kazi kubwa sasa hivi ya shetani ni kuwatoa wanaume kwenye nafasi yao. Ndio maana mnasikia kuna ushoga. Lengo kubwa la ushoga ni kumtoa mwanaume kwenye nafasi yake ya kiume. Na mwanaume akishatoka kwenye nafasi yake ya kiume, maana yake ni kwamba kichwa cha familia kimetoka kwenye nafasi ya majukumu yake. Kwa hiyo ni rahisi sana kushambulia familia ambayo baba hajasimama vizuri na Mungu. Na familia nyingi ambazo zinashambuliwa kiuchumi, kimaradhi, kimigogoro, ni familia ambazo wanaume wa hizo familia hawajasimama vizuri na Mungu. Kwa hiyo shetani ana uhakika kabisa kwamba kwenye familia ambayo baba hasali, ana uhakika wa kuishambulia hiyo familia kwa urahisi sana. Kwa nini? Kichwa cha ile familia hakiko kwenye nafasi yake. Kwa hiyo anasambaratisha hiyo familia. Watoto wa kiume watamfuata Mungu wa baba yao. Ikiwa watoto wako wa kiume wamekuwa hawamuoni Mungu wao, Mungu wako, wewe una uhakika kwamba hao watoto wa kiume wao wakikua wataenda kumtafuta Mungu wao. Lakini ikiwa watoto wako wa kiume wamekuwa wakimuona Mungu wako, hawatamwacha huyo Mungu wako. Na ndiyo maana sasa Mungu uliyemtambulisha kwa watoto wako ndiye atakuwa Mungu wa watoto wako. Ikiwa ulimtambulisha Mungu dhaifu kwa watoto wako, watoto wako watakuwa na Mungu dhaifu kwenye maisha yao. Ikiwa ulimtambulisha Mungu mwenye nguvu kwa watoto wako, watoto wako watakuwa na Mungu mwenye nguvu kwenye maisha yao. Watoto wengi hawasali kwa sababu wameona Mungu unayemtegemea hana nguvu. Kwa hiyo hawaoni haja ya kuendelea kumtumainia huyo Mungu wako ambaye hana nguvu. Lakini ikiwa uliwaonesha watoto wako Mungu mwenye nguvu, hata kuwepo mtoto atakayemwacha huyo Mungu mwenye nguvu kwenye maisha yake. Watoto wanawaacha Mungu wa wazazi wao kwa sababu hawajawahi kuona huyo Mungu wa wazazi wao akifanya jambo la maana kwenye maisha ya wazazi wao. Wamekuwa wakikuona unalalamika, wamekuwa wakikuona unalia, wanajiuliza huyu Mungu unayemtumainia kwa nini hakulindi, kwa nini hakuokoi? Wamekuwa wakikuona unamchanganya Mungu. Leo uko kwa waganga wa kienyeji, kesho uko kanisani. Wanashindwa kujua ni Mungu yupi ana nguvu kwenye maisha yako, Mungu wa kanisani au Mungu wa waganga wa kienyeji. Nafasi yako ni ipi? Kwa hiyo huyu Nabii Malaki anatufundisha kabisa kwamba wote wanaotoa zaka Mungu analinda njia zao. Na ule mstari wa 12 anasema, na mataifa yote wataitieni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Kwa lugha nyingine ni kwamba ni kama anatuambia watu wote wanaotoa zaka kamili, mashamba yao, kazi zao, ajira zao zitapendeza. Nilikuwa naambiwa na mama mmoja, alikuwa anafanya kazi BOT. Alikuwa ni kati ya wale watu ambao ni top kwenye bodi au wale ambao wana mamlaka ya juu kwenye benki ya BOT hapa Tanzania. Ni mama ambaye amekuwa akitoa zaka kamili kwa uaminifu sana kwenye maisha yake.
Kumbe yule mama, wafanyakazi wenzake au viongozi wenzake walikuwa wanamtafuta siku nyingi sana ili atoke kwenye ile nafasi aliyopo. Lakini kila walichokuwa wakifanya jitihada, walikuwa hawafanikiwi kumtoa kwenye ile nafasi. Walikaa vikao vingi sana vya kumloga, vya kwenda kwa waganga wa kienyeji ili atolewe kwenye ile nafasi, lakini hawakuwahi kufanikiwa kumtoa kwenye ile nafasi. Sasa siku moja, kati ya wale ambao walikuwa wanamfanyia fitina za kutoka kwenye ile nafasi alikuwa ni mama mmoja. Kwa muda wa miaka 3 amemtafuta bila kufanikiwa. Yule mama baada ya kuona jitihada zao zimeshindwa kumpata yule mama ambaye wanamtafuta, ikabidi ajikate pembeni amfate. Kamfata akamuuliza, akamwambia, ehe, nimekuja, mimi ni mwanamke mwenzako. Mimi ni mwanamke mwenzako. Ninaomba uniambie, ulienda kwa mtaalamu gani aliyekutengenezea dawa ambalo hauguswi kazini? Yule mama akashtuka. Akasema, rudia hiyo sentensi. Akasema, mimi ni mwanamke mwenzako, nataka unipeleke kwa mtaalamu aliyekutengeneza kiasi kwamba hauwezi ukatolewa kwenye hiyo nafasi yako. Akamuuliza, una maana gani? Akasema, umeuliza vizuri sana. Akasema, ngoja tu nikwambie, mimi na fulani na fulani na fulani kwa muda wa miaka 3 tumekuwa tukikutafuta ili utoke kwenye hiyo nafasi uliyokalia. Tumeenda hapa, tumeroga hapa, tumeroga hapa, tumeroga hapa, imeshindikana. Ndio maana mimi nimeamua tu nije nikwambie uhalisia, hata kama utanichukulia tofauti, nikwambie tu uhalisia na mimi unisaidie. Yule mama akasikitika sana, anasema alikuwa anaandika akasikia ganzi kwenye mwili. Akasema, nakushukuru sana Mungu kwa sababu umenipigania mahali ambapo mimi nilikuwa sijui kwamba natafutwa. Hicho ndicho ambacho zaka yako inaweza ikakifanya. Inaweza ikawa inapambana na wale maadui zako usiowajua, wanaotamani utoke kwenye nafasi uliyopo leo. Lakini kumbe unapotoa zaka kamili, lugha nyingine ni kwamba unakuwa umemuingiza Mungu kazini kwako. Kwa hiyo ile zaka inaita nguvu za Mungu kwenye kazi yako. Kwa hiyo zile nguvu zinakuja zinakaa pale. Kazi ya zile nguvu ni kuanza kulinda nguvu mbaya ambazo zinaweza zikaja kuharibu hiyo kazi yako au biashara yako. Ndicho kinachofanyika, kwamba unapokuwa umetoa zaka kamili, Mungu anaagiza nguvu zake zinakaa kwenye kazi yako. Kwa hiyo nguvu yoyote itakayotoka kwenye madhabahu za giza, nguvu yoyote itakayotoka kwa wachawi, nguvu yoyote itakayotoka kwa watu wabaya wasiokupenda, nguvu yoyote itakayotoka kwa watu ambao wanakuonea wivu, ikija kukutoa kwenye nafasi yako, inakuja inakuta ile nguvu ya Mungu imekaa pale. Kwa hiyo ile nguvu ya Mungu kazi yake inashughulika na hiyo nguvu iliyotumwa na hao watu wasiokupenda. Kwa hiyo wewe huku umelala haujui kinachoendelea. Wewe huku unaendelea na biashara yako. Wewe huku umesafiri, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa kiroho kuna vita. Mungu yuko kazini. Ndio maana anasema, nami nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu. Sikiliza hilo neno, hata haribu mazao yako. Mazao yako unaweza ukawa ni mshahara wako, inaweza ikawa ni miradi yako, inaweza ikawa ni kampuni yako, inaweza ikawa ni mipango yako ulio nayo. Mazao yako, hata haribu mazao yako. Bahati mbaya sasa, Wakatoliki pengine tumekuwa tukiwa wazembe sana juu ya hii zaka. Pengine unaweza ukahisi kwamba Kanisa linataka hela, wao kazi yao kila siku ni kuomba hela. Hiyo ni sadaka ya kimaelekezo. Hapo kanisa Katoliki halihusiki hata kidogo. Hapo anahusika Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hata kama unatoa kidogo, kanisa halina shida na wewe, lakini Mungu ana shida na wewe, aliyekupa hiyo nafasi, aliyekupa huo uwezo, aliyekupa hizo nguvu, aliyekupa hiyo neema ya kufanya hiyo biashara, kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo usiporudi kwake, una shida na yeye. Kwa hiyo hili ni eneo la msingi sana la kuangalia, ni eneo la msingi sana la kuzingatia. Ni eneo ambalo shetani analitumia kupitisha vitu vyake. Akiona toi zaka kamili, anapita kwenye hilo eneo. Tumsifu Yesu Kristo.